It's about time mwanangu, E News kubwa kuliko toka pande za Bongo, na story ya kwanza inamhusu jamaa anaitwa Moni. Yeah, huyu ni jamaa kutoka pande za Dome City, naizungumzia East Zoo, right? Amekutana kamera za E News wakati E News imeenda kupiga kambi pande zile, right? Na amesema kwamba kuingia kwenye siasa, no man, sio kwa sasa, labda miaka 15 ijayo, na kumtaja mheshimiwa Jafo kwenye ngoma yake ilikuwa ni jinsi ambavyo anamvutia kwa kazi ambazo anazifanya. Kuna vitu ambavyo anamfundisha, but kuingia kwenye siasa si kitu ambacho yeye mwenyewe anatarajia kwa sasa. Anapiga story zaidi na E News kubwa kuliko Moni.
Kama kaa.
Mwaka baba.
Bwana, nimesikia fununu fununu ndugu yangu unataka na wewe kuingia kwenye siasa.
Hapana, kiukweli mimi bado kwanza bado Yankee. Labda kama baada ya miaka 15 mbeleni huko, au sio bwana? Lakini mimi sio mitikasi yangu mambo ya siasa.
Hiyo niliipata kwenye EP yako Malume Selemani Jafo. Nikasema huyu basi ukute Selemani Jafo kidogo mheshimiwa anamuinspire sana Malume.
Nilichokuwa naongelea kwamba ile ni punchline ambayo inamuelezea Selemani Jafo kama game changer, ni mtu ambaye aliingia kwenye ile nili akabadilisha syllabus na vitu kama vile. Kwa hiyo nimefanya tunasema direct comparison, yani kujifananisha na Selemani Jafo kwenye rap game kwamba navyo change syllabus, unajua zile kwamba sio mada zile zile watu wanazozoea kuzisikia kila siku, sio topic zile zile ambazo watu wamezoea kusikia kila siku. Sometimes nakuja na vitu vya mtaani na portray ile picha ya mtaani ambayo pengine ulikuwa unaona ni kitu kidogo, lakini mimi naweza nikakifafanua kwa kitu kikubwa. Kwa hiyo that's what it is.
Ukiona mchizi huniombei, huniongelei, huyo ni distraction. Mezani atachangia anachomeza.
Bei wala tutengenezi pesa when destruction. Hiyo ni quotation ambayo nafikiri kwenye jamaa nimesahau jina lake kidogo, lakini baadaye 50 Cent alifanya quotation ambayo ni na reflect maisha ya mtaani, kuonesha kwamba urafiki wangu mimi na wewe inabidi uwe una mantiki, urafiki ambao una maana, umeelewa? Either you love me, umeelewa, or you support me, or we make money together, umeelewa? Hiyo ndio urafiki unavyokuwepo. Lakini unakuta hunipendi, huniombei na hatutengenezi pesa, umeelewa? Afu unasema wewe ni marafiki, urafiki tunachukiana, urafiki hatuombeani heri, urafiki ambao hatutengenezi pesa, we just wasting, tunapoteza muda. Kwa hiyo ni distraction kwenye life. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya lessons ambazo najaribu kuziweka kwenye kila line ili watu waendelee kungamua na kujichambua na kujua kupata vitu tofauti tofauti, kujua urafiki ambao yuko nao huu ni ukweli au sio ukweli. Je, marafiki niliokuwa nao mimi natengeneza nao pesa, either napata nao connection, either nafanya nao jambo ambalo ni positive.
Ukiachana hiyo kitu mwanangu ameshana kitu kingine ni kwamba right, yeah, ilibidi ahame Dodoma kuja Dar es Salaam ili kutoboa. Tofauti na sasa hivi unaweza ukapiga hit kali tu ukiwa uko mkoani na ukatoboa, watu wakakuzingatia kwa kile ambacho umekifanya, tofauti na kipindi cha nyuma. Kitu kingine anasema kwamba haumii akiona msanii ambaye anafanya naye kazi au ni rafiki yake hapost kazi ambazo yeye anakuwa anazi introduce kwa kipindi hicho, kwa sababu anaamini fan base alionao sasa hivi inamtosha kujitangaza mwenyewe. You know man, tofauti na nyuma alikuwa hajulikani, kwa ilikuwa ni ngumu kuwa na wafuasi kwenye mitandao ya kijamii. Anapiga story na E News kubwa kuliko his money.
Nikakumbuka kwenye line pia uliwahi kusemaga kwamba ilibidi uhame mkoa ndo utoke. Hivi kumbe tukiwa Dodoma akiwa na aso msanii hawezi kutoboa mpaka ahame mkoa.
Series zinafanya game wewe uko labda la 7B au la 4C, la pili C. Hiyo ni kitambo. Unapoongelea game sasa hivi ni tofauti na zamani. Sasa hivi unaona producer kama Papa anafanya kazi huku, anazidi kukua siku baada ya siku na kazi zake zinafika mbali. Lakini kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni hali situation haikuwepo. Kulikuwa hakuna kina Papa, hakukuwa na maproducer wakali, hakukuwa hakuna kina Double Y ambao wanaweza kuproduce huku huku ngoma ikafika mbali. Umeelewa? Vile vile kwenye upande wa videos, umeelewa? Pia ilikuwa ni nadra sana kupata nafasi kama hizi kwa link ambazo zilizokuwepo, kwa sababu pengine walikuwa ambao ndio wenye hivyo vitu huko juu walikuwa pengine hawatoi hizo direct link, lakini leo hii unaona Tawakal ananiulizia mimi kuhusiana na anataka kufanya interview na nani, umeelewa? Pengine namuunganisha na David Codman, umeelewa? Anafanya hizo interview. Kwa hiyo kuna huo uwepesi umekuwepo, umeelewa? Miundombinu pia inasaidia. Sasa hivi Dodoma imekuwa ni sehemu fulani ambapo mtu hata akiambiwa aje anajisikia furaha, lakini ulikuwa ni ngumu media zikuja huku, ngumu maproducer kuja, ngumu watu kuinvest kwenye studio, ngumu kwa watu kuinvest hata kununua kamera za kushutia, umeelewa, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa lazima uende uanze kutoka kwa sababu resources zote zinavyokuwepo. Lakini kwa sasa hivi mimi mwenyewe pia na ngoma zangu nyingi kama series ya Maelekezo chapter 1 na chapter 2 ni ngoma ambazo zote nimerekodia Dodoma. Na Maelekezo chapter 1 video pia nimeshutia Dodoma, lakini moja ya ngoma ambayo ilienda viral mpaka kwenye television international. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwa sasa hivi unaweza kuona vinaanza kuchange, lakini kwa zamani ilikuwa hali ni mbaya zaidi. Unaongelea 2008, 2009, 2010, safari ya kwanza ya Centrozone, kulikuwa hakuna hizo resource, ilikuwa lazima uzifuate Dar es Salaam.
Mara ya kwanza kulikuwa kuna zile system za watu kusapotiana, kupostiana, kuappreciate kazi ya mtu fulani na mtu fulani. Siku hizi zile recognition kama sasa hivi zimekuja kupotea. Unahisi ile kutoa shout out kwenye mitandao kusema wewe mtu fulani katisha sana, kafanya hiki kizuri, ilikuwa ina push game au ndo ilikuwa inasababisha watu wanaonekana kama wako peace sana? Kwa sababu siku hizi imekuwa ni kama mtu fulani na mtu fulani wakiwa wana chuki ndo vitu vyao vinaenda.
Kwanza kwa sasa hivi nikwambie kitu kimoja. Zamani unakuta labda mimi labda nyimbo ya Billnass ikitoka watu wote tunapost, au ikitoka nyimbo ya Yankila watu wote tunapost, au nyimbo yangu kutoka watu wote tunapost. Zamani unakuta labda kipindi hiko labda unakuta Yankila ana followers 30,000, Billnass labda na 15,000, mimi labda na 10,000. Umeelewa? Followers watu watakuwa hawaja gain. Lakini sasa hivi unakuta Billnass ana followers milioni ngapi, Yankila ana followers milioni ngapi. Anaweza akapush yeye mwenyewe kile kitu chake kikaenda. Yes, kuna tofauti. Mimi sasa hivi siwezi kucomplain kwamba mtu mwingine hajanipush kwa sababu tumeshapushiana mpaka tumekuja kwa kuna nguvu hiyo. Umeelewa? Nakaribia followers 700,000 kwenye Instagram, ambao naamini siwezi kulaumu kwamba Billnass hajapost kazi yangu. Tayari ameshani post way back, ambao nimegain mpaka sasa hivi na nguvu ya zaidi ya wafuasi 700,000 kwenye Instagram. Naweza nikawatumia sasa wale kupost, kuweka kitu changu, hizo reels, kuwa mbunifu, kujua ninavyo introduce, kufanyaje.
Toka kwenye ardhi ya Mangwea na Bushoke, ambapo tembo alididimia kwenye tope. Ilibidi niame mkoa ndo nitoke. Salute kwa Chamber Squad, Makole, Hexagon na Dope. Kitaja watoto wenu wa trap, msitaje jina langu. Maybe best rappers of all time, ndo mtaje jina langu. Wanasema mimi naongea nkilewa nkivuta kaya, nyuma ya kuta za choo sasa mchizi na chimba dawa.
Kifuatacho.